Anapobisha hodi, kila mmoja hutafuta hifadhi nzuri ya kumuweka mpendwa wake kwa muda mrefu, huku mipango ya mazishi ikiendelea. Lakini sasa huenda hili likabadilika, kwani hospitali ya Moi inawataka wafiwa kuweka miili ya wapendwa wao kwa muda mfupi.
For 48 spaces, we have almost 90 bodies, including 9 children.
So like this unit, this is general that we are saying has supposed to carry 48 bodies. So sometimes you find we have more than that.
Wakenya wanaombwa kuiga mtindo wa kuwachoma wapendwa wao wakati wanaiaga dunia kama njia mojawapo ya kupunguza misongamano ya maiti kwenye chumba cha pekee cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Moi. Lakini je, ni wangapi wako tayari kuanza mtindo huo? Kulingana na msimamizi mkuu wa hospitali hii Daktari Wilson Arwasa, chumba cha kuhifadhi maiti kimejaa pomoni.
It is because it is affordable, it is not expensive.
Arwasa ameongeza kuwa iwapo Wakenya watakosa kuchukua miili ya wapendwa wao kwa muda wa siku 14, basi hospitali italazimika kuzika miili hiyo ili kupata nafasi.
Those ones we dispose according to the law at the public cemetery in Eldoret.
Chumba hiki ni cha kipekee katika kaunti ya Uasin Gishu na pia kinahifadhi miili ya watu wengine kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa na magharibi mwa Kenya, lakini kina nafasi ya kuhifadhi miili 130 tu, ila kwa sasa humu mna miili 200.
But what I want to ask the government that there's a lot of pressure. This is too much pressure on this facility, and that given that it's the only facility in the region.
Mtu anapokata roho yake na kuiaga dunia, basi wapendwa wake hutaka mahali ambapo watamuhifadhi. Ndiposa unaona vyumba hivi vimejaa pomoni, na hospitali hii ama wenyeji wanaiomba serikali iweze kuwapa ufadhili na kupanua sehemu hizi, ndiposa waweze kuweka miili mingi zaidi. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka chumba hiki cha uhifadhi wa maiti cha hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi, mimi ni John Wanyama.